Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Yes. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, kuabudiwa, ni wewe peke yako
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, kuabudiwa, hakuna kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, kuabudiwa, ni nani kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
kuabudiwa, kuabudiwa.
Namna hiyo, mtazamaji wa Promover TV na wewe mfuatiliaji mzuri popote pale ulipo, ukiwa unasikiliza popote pale. Wakati huu tupo kanisani, ni kanisani ambapo anachunga mtumishi wa Mungu Ayub. Tulisikia ushuhuda wake na akatueleza mengi sana kuhusu mahali hapa, nami nilikueleza kwamba nitaweza kufika hapa ili kuweza kuona huduma hii ambayo inaendelea hapa, tukilinganisha pia na mapito yale ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kuyapitia mpaka kuweza kufungua huduma hii hapa Morogoro. Kwa hiyo tumefika hapa na sasa nimempata mtumishi wa Mungu hapa, natamani niweze kuzungumza naye kidogo atueleze kuhusiana na huduma hii, yale ambayo aliweza kuyapitia mpaka kufikia leo, lakini pia historia kwa ufupi kuhusiana na eneo hili mpaka hapa. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Utaanza kwa kujitambulisha jina, alafu utatueleza historia kidogo ya eneo hili ambalo mmelipata mpaka sasa.
Mimi jina langu naitwa Mchungaji Ayubu Eliya Makwali. Nachunga kanisa la Gospel Assembly Church au kwa kifupi linaitwa GAC lililoko hapa Morogoro. Tuko ndani ya manispaa katika kata ya Kihonda, mtaa unaitwa Kihonda B au Kihonda chini. Kwa hiyo lakini eneo maarufu tuko maeneo ya Magunila. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumeanza hii huduma hapa mwaka jana mwezi wa 11, lakini kabla ya hapo tulikuwa kwanza tumeanzia sebleni kwenye nyumba ambayo nilikuwa naishi, nyumba ya kupanga. Tulikuwa pale tumeanza kufanya ibada tukiwa mimi na mke wangu tu, lakini baadaye kukaja watu wachache ambao tuliendelea kuomba nao, kumsihi Bwana namna ambavyo atupatie maelekezo ya kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya wito ulioko ndani yangu. Baadaye tukaongezeka pale sebleni kufikia watu 10 au zaidi. Ile sebule ilikuwa ni ndogo, palikuwa hapatoshi tena kuendelea na makusanyiko ya ibada pale sebleni. Kwa hiyo tukalazimika sasa kutafuta eneo. Na wakati huo ukweli halisi ni kwamba tulikuwa tumemwomba tu Mungu kwamba sisi tunainuka tunakwenda kutafuta eneo, lakini uwezo wa pesa hatuna, tunahitaji au tunategemea kutoka kwako ili kwamba uweze kutufungulia mlango wa jinsi ya kupata pesa ya kununua kiwanja au kukodi kiwanja. Sasa katika kutafuta tafuta ndio tukafika kwenye ile eneo baada ya kuzunguka sana hapa mjini. Maeneo mengi sana tumepita kutafuta eneo, lakini roho haikuridhia mahali kwingine. Tulipofika hapa nikaona moyo wangu umepapenda, umeparidhia hapa, nikajua kwamba hii ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nikapiga magoti kwenye huu mti hapa ili kwamba niweze kumwomba Mungu athibitishe kama kile ninachokisikia moyoni mwangu ni kitu halisi ambacho na yeye pia kimepata kibali yeye Mungu. Kwa hiyo nilimuomba Mungu hapa ya kwamba kama Mungu nimepata kibali machoni pako kuweza kupata eneo hili kwa ajili ya kumtumikia, nikamuomba Mungu aweze kuthibitisha kwa sisi kukubaliwa na mwenye eneo yule anayemiliki hili eneo. Kwa hiyo baada ya hapo tumeulizia mwenye eneo anaishi wapi, tukapata namba zake za simu, tukampigia, tukaonana naye maeneo haya, tukaanza kuzungumza naye. Wakati tulipomuelezea adhima yetu ya kuweka kanisa hapa, akasema nilikuwa natarajia kuwaweka watu waweze kuja kuweka makontena yao kwenye hili eneo, na kwa namna moja au nyingine akasema kwamba Ni bora niweze kuwapatia ninyi watu wa kanisa muweze kujenga hapa kazi ya Mungu na mimi niweze kubarikiwa. Kwa hiyo ikatokea namna hiyo kwamba tukapewa sisi, akaacha kuwapatia wale wafanyabiashara. Kwa hiyo tukaanza huduma hapa mwaka jana mwezi wa 11 na mpaka sasa tuna miezi kama 9 hivi au kuelekea 9. Tunashukuru Mungu ametusaidia kufikia hatua hii. Bado kulikuwa na changamoto nyingi, pamoja na kuwa tumepata eneo, tumekubaliwa kwamba anaweza kutukodishia, bado kulikuwa na changamoto ya namna ambavyo tunaweza kupata pesa ya kulipia kodi. Kwa sababu mwanzo alikuwa ametaka kodi ya 300,000 kwa mwezi, na hiyo pesa kwetu sisi ilikuwa ni kama ndoto, tukiambiwa masikioni mwetu. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni kama vile unaambiwa kitu ambacho yani hujui uwezo wake unaotoa wapi. Lakini baadaye tulizungumza naye akawa amekubali kutufanyia kodi ya 100,000 kwa mwezi, na ndio ambayo tulikubaliana hiyo. Lakini ukweli halisi ni kwamba kama mchungaji nilikubali tu kwa sababu ni imani ya Kristo, lakini si kwamba nilikuwa nayo hiyo pesa mfukoni. Kwa kweli nilikuwa sina hiyo pesa. Lakini baadaye Mungu akatuunganisha na mtu wake mmoja ambaye tulimuelezea uhitaji tulionao, kama tu kueleza kwake yeye, lakini kumbe ilikuwa ni Mungu anatuongoza kumwelezea yeye, na yeye akawa ameguswa kwamba aweze kutulipia kodi ya miezi 3 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tulipata ufadhili kutoka kwa mtu wa Morogoro, akatulipia hapa kwa muda wa miezi 3, tukaendelea na huduma ya kuwepo hapa. Mwanzo kabisa sasa baada ya kulipa kodi kulikuwa na changamoto, tunajiuliza namna gani ambavyo tunaweza kupata uwezo wa kutengeneza hema ya muda ili kwamba tuweze kuendelea na kumwabudu Mungu. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu tunakwenda kuulizia hizi nguzo zinauzwa pesa ngapi. Wakati huo tumeenda kuulizia bei, nguzo moja ilikuwa inauzwa shilingi 15,000. Kwetu sisi ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya uwezo wa pesa ulikuwa ni mdogo na ni kama ulikuwa hamna kabisa. Kwa hiyo tulikaa kama karibia wiki nzima tunamuomba Mungu ili kwamba tuweze kupata uwezo wa kuweka nguzo hapa japo 4, alafu tutafute turubai tu hata la kuazima tuweze kuweka juu ili tuendelee na ibada hapa. Kwa hiyo wakati tulipokuwa tumelipia ili eneo, bado tuliendelea kufanyia zile ibada kwa ufinyu hivyo hivyo katika sebule ya ile nyumba ambayo nilikuwa naishi pale. Lakini bado sebule iliendelea kuwa ndogo kwa sababu watu walikuwa wanazidi kuongezeka pale. Kwa hiyo baadaye sasa ndo tukapata ule uwezo wa kusaidiwa nguzo kutoka kwa majirani na kutoka kwa michango ya watu ambao walikuwa wanatutembelea hapa kanisani. Tukapata nguzo 4. Nakumbuka mara ya kwanza tukapewa na turubai ambalo lilikuwa tu ni dogo hivi, ambalo lilikuwa haliwezi kutengeneza kivuli cha kutosha, lakini kwa namna moja au nyingine tuliweka lile turubai tukawa tunamwabudu Mungu hapo ndani. Na baadaye tukapatiwa msaada wa kununua nguzo zaidi kama vile ambavyo tunaziona nguzo zimezunguka kwenye hili jengo. Tumesaidiwa tu na watu ambao walikuwa wanakuja wakifunguliwa wanatoa sadaka zao za shukurani, na sisi tulikuwa tunatumia zile pesa kwa ajili ya kutengeneza hema ili kwamba kuiboresha zaidi. Kwa hiyo baadaye pia akaja mtu mmoja mwingine ambaye alihamia hapa kanisani, akatoa pesa zake kwa ajili ya kununulia mbao, kwa ajili ya kuweka kenchi pamoja na misumari, ndio tukapiga kenchi kwa mara ya kwanza. Ili jengo ambalo linaonekana hapa sasa hivi, hizi kenchi ambazo tunaziona hapo juu ni kenchi za pili. Kenchi za kwanza ambazo tulipata sapoti ya pesa kutoka kwa huyo mtu ninayemtaja, zilipopigwa zililala usiku mmoja, siku ya pili imefikia jioni zilianguka zote. Yaani zile mbao zilikatika zote, hakukuwa na mbao ambayo imebaki katika uzima wenye kufaa kuendelea na kutumika tena. Kwa hiyo hizi ni kenchi za pili, zile za kwanza zilikuwa zimeshuka zote. Kwa kweli katika kipindi hicho niseme tu ukweli, kama binadamu nilijisikia kukata tamaa sana, kwa sababu zile pesa zilikuwa ni nyingi, yule mtu ametoa ni zaidi ya 500,000, zimeanguka, zimevunjika, hazifai tena kupigia kenchi. Sasa tutapata wapi tena pesa zingine? Lakini Mungu ni mwaminifu, tulivyoendelea kumuomba akainua mtu mwingine tena alipokuja kanisani baada ya kuondoa zile kenchi za kwanza ambazo zilikuwa zimevunjika. Yani jengo ni kama vile lilikuwa limeanguka lote. Kwa hiyo kenchi zilikuwa zimeshuka chini, mbao zimekatika, na hizi nguzo nazo zilikuwa setting yake imeharibika. Tukalazimika kutafuta kufanya setting upya ya hili jengo. Hili jengo sasa hivi tumelipunguza urefu na upana pia. Mwanzo lilikuwa ni pana, lilikuwa ni refu zaidi. Tulikuwa tumejenga hivyo tangu mwanzo kwa sababu ya maono yaliyopo ya namna ambavyo tunajua injili tunayohubiri ni injili inayookoa. Kwa hiyo tunatarajia watu wengi zaidi watakuwa wanakuja kutoka kwa Yesu kupitia sisi. Kwa hiyo jengo lilikuwa limefika mpaka humu mahali ambapo kulikuwa kumelimwa.
Na upana wake ulifika mpaka kule ambako tulikuwa tumelima, na huku tumepunguza kama mita 2 au 1.5 hivi. Kwa hiyo lilikuwa pana hivi kidogo. Sasa baada ya zile kenchi kuanguka, tukaona tuweze kulipunguza ili kwamba isije likaleta shida tena kwa mara nyingine ya pili. Ndio sasa akainuka mtu mwingine ambaye alikuja hapa kanisani, akatuhamasisha kwa upya kwamba yeye atachangia pesa kwa ajili ya kununulia mbao zingine ili kwamba tuweze kupiga kenchi zingine, na wengine ambao walikuwepo waliotoa 2000, waliotoa 5000, ndio tukawa tumepiga hizi kenchi kwa mara nyingine tena ya pili. Na changamoto iliendelea kwa sababu kama kenchi zimepigwa juu, watu hawawezi kumwabudu Mungu kwenye jengo ambalo halina paa. Sasa tutapata wapi paa? Ukweli halisi ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu timu ambayo ya tangu mwanzo tumekuwepo katika kanisa letu, tumekuwa tukimuomba Mungu sana. Tumekuwa na mzigo wa pamoja wa kumuomba Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Tukawa tunamuona Mungu anaendelea kutuinua hatua kwa hatua. Baadaye tukapata support ya maturubai kabla ya kuweka hizi bati ambazo zinaonekana sasa hivi kwa nusu yake. Kulikuwa na maturubai. Kulikuwa na maturubai, na kabla ya kuweka hizi kenchi za huku mwishoni, kule mwanzo kulikopigwa bati kulikuwa na kenchi peke yake, huku kulikuwa kuko wazi kabisa. Kwa hiyo kipande cha kule mbele peke yake ndio kulikuwa kina maturubai kama vile yanavyoonekana, baadhi yake yamebaki bado pale hatujayatoa. Kote kule kulikuwa na maturubai. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maturubai yale tumekaa nayo kwa muda wa miezi kadhaa tukiwa tunamuomba Mungu tuweze kupata uwezo wa kupaua kwa mabati. Ndipo sasa siku moja nikapata tu wazo kwamba niweze kupiga picha kwa kutumia simu. Hili jengo halikuwa hivi kama inavyoonekana, matofali haya nusu, lilikuwa liko wazi kabisa, lilikuwa tumezungusha vitambaa kama vile vinavyoonekana kule mbele. Jengo lote lilikuwa limezungushwa vitambaa na vilikuwa vimeshachanika tayari. Kwa hiyo nikawa nimelipiga picha. Niliporusha Facebook, nilikuwa tu nimeomba kwamba wakati huo Facebook nilikuwa na marafiki 1500. Nikawa nimewaza kwamba katika 1500 marafiki nilionao, wengi ni watu ambao wanamjua Mungu. Yaani zaidi ya robo tatu ya marafiki niliokuwa nao FB ni watu ambao wanamjua Mungu. Lakini nikawaza kwamba hivi nikienda kuomba mchango au sadaka za watu ili kwa ajili ya kufanikisha hii kazi ya Mungu, hasa kwenye upande wa ujenzi wa hili jengo, itakuwaje? Nikaona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo nikaandika pale post yangu Facebook kwamba watu waweze kunichangia kila mmoja shilingi 1000, nikiwa naamini kabisa kwamba labda pengine watu 1000 wangeweza kuchanga 1000 moja, maana yake ningefanikiwa kupata milioni 1, ingenitosha kulifanya hili jengo kuwa na muonekano wa namna ambavyo lingekuwa limepiga hatua katika kuendelea kulijenga. Lakini katika ile posti japokuwa watu walikuwa wana comment, lakini ukweli halisi ni kwamba sikupokea msaada wa pesa ya namna yoyote isipokuwa kwa mtu mmoja tu. Kwa mtu mmoja tu. Yeye ndiye ambaye alikuwa amefanikiwa kunitumia pesa. Nakumbuka alikuwa amenitumia 20,000, alafu akanipigia na simu kwa WhatsApp. Akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, nimeona posti yako ni kwamba unatengeneza hapo hema ya kukutania, na mimi huwa nawiwa kuchangia kazi ya Mungu hasa kwenye mambo ya ujenzi wa hema ya kukutania. Kwa hiyo nimeona na mimi nitume sadaka yangu ili kwamba niweze kubarikiwa na Mungu aweze kunikumbuka. Tukamshukuru Mungu sana. Nikaja nikawatangazia waumini hapa kanisani kwamba tumepata support kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii pesa tuweze kuifanyia kazi. Nakumbuka ile pesa tuliweza kununua mchanga kwa ajili ya kumwaga pale ndani, kwa sababu kulikuwa na vumbi, ule mchanga, ule udongo wa vumbi. Tulinunua mchanga huu ambao hauna vumbi tukaumwaga pale ndani. Lakini pia tulinunua na simenti kwa ajili ya kuchanganyia ule mchanga. Tukawa tunaendelea kuwasiliana, naendelea kumuelezea changamoto zile, ananiuliza maswali na nini. Baadaye akawa anaendelea kutusapoti kwa namna ambavyo wakati wa zile kenchi sasa nikawa namuelezea kwa tunahitaji wa kupiga bati. Baadaye akaanza kutusapoti na pesa kwa ajili ya kununulia zile bati za kule mbele unazoziona za upande mwingine. Ndiye ambaye ametusapoti kununua zile bati, tukafanikiwa kupiga bati kwenye hili jengo japo kama nusu jengo hivi. Kwa hiyo ametusaidia kwa sehemu kubwa sana. Kwa kweli mpaka sasa hivi naweza kusema Mungu ambariki zaidi na zaidi. Lakini pia si hivyo tu, hata ukitazama kwa upande wa ndani hapo kuna sehemu ambayo tumefanikiwa kuweka hiyo floor pale chini, lakini pia na kuinua jukwaa lile la madhabahu pia amehusika kwa sehemu kubwa sana. Yeye ametusapoti kwa ajili ya simenti, mchanga pamoja na malipo ya fundi Lakini pia hata fundi wa kupaua huku ni yetu ametusaidia na mambo ya misumari na nini kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa. Tumemtumia kutufikisha hapa mahali ambapo tumefika, na bado tunaendelea kumsihi Bwana kwamba aendelee kutusaidia tuweze kufikia mahali pazuri.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa ni kama waumini wangapi ambao unao kanisani hapa ambao huwa ni wa tunasema ni wa kudumu kabisa?
Ya waumini wa kudumu kabisa ambao tumewasajili katika kitabu chetu wanafikia 30 mpaka 35, wale ambao wamekubali kujisajili kwenye kitabu chetu kuwa waumini wa kudumu hapa kanisani kwetu, na hao mara nyingi huwa wanakusanyika zaidi siku za Jumapili. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba waumini wako 35 wale ambao tuko nao katika kitabu chetu cha usajili wa waumini wa kudumu. Kama vile ambavyo tumezungumza, ni eneo ambalo tumekodi, hatujalinunua bado, ingawa yeye mwenyewe anayelimiliki yuko radhi kutuuzia, ingawa bei yake ambayo ameitaja kwetu sisi ni kubwa bado, lakini tunaamini yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaendelea kumwomba Mungu kwamba ikiwa tumepata kibali machoni pake na ikiwa Mungu ameridhia kwamba tuendelee kuwepo hapa, na ninaamini kwamba iko hivyo, maana tangu mwanzo Mungu amedhihirika kwamba ametuachia tuwepo hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu itafika wakati atatusaidia, maana hili eneo kwa bei ya kuuza mwenye nalo anataka milioni 28. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunajua kwamba hiyo pesa kwa Mungu ni ndogo, ingawa kwa binadamu inaweza kuonekana kuwa ni nyingi, lakini tunajua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana na Mungu ataweza kutusaidia.
Okay. Na malengo yenu hasa ni yapi katika ujenzi? Ili jengo ambalo mmelijenga hapa, mnategemea kujenga jengo la kudumu ama mtaendelea kujenga jengo la muda tu kwa sababu bado kiwanja hamjanunua?
Malengo yetu ni kwamba kuliimarisha hili jengo hata kama ni la muda, lakini liwe katika muonekano na matumizi ya namna ambavyo yasiwe ya muda mfupi sana, kwa sababu tunaamini tutakuwepo hapa kwa muda mrefu, hata kama itakuwa bado hatujapanunua, lakini tutakuwepo hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza hema ya namna ya holela. Kwa hiyo lazima hata kama ni ya muda tuweze kuijenga kwa namna ambayo inayofanana na miaka ile ambayo tutakuwepo hapa. Lakini pia mara tu Bwana atakapotusaidia kupanunua hapa, tuna malengo ya kutengeneza hema ya kudumu na haitakaa hapa, maana hapa ni kama katikati kabisa ya kiwanja. Tutaisogeza kwa upande mwingine kulingana na wataalamu vile watakavyotushauri, lakini tuna malengo ya kutengeneza hema ya kudumu kama tutafanikiwa kununua hapa kwenye hiki kiwanja. Lakini tunataka kuimarisha hii kwa sababu tunajua na yenyewe pia itatuhifadhi kwa muda wa miaka ya kutosha. Kwa maneno mengine ni kwamba hatuna wazo la kuhama hapa kwa sababu bado tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Kwa hiyo hata kama tukipanunua haina maana ya kwamba hii ambayo tunaijenga sasa hivi kwamba tutaibomoa baada ya muda mfupi, hata kama tutakuwa tumenunua, kwa sababu inategemea na jinsi ambavyo Mungu atakuwa na achilia hatua za kutubariki na kutufanikisha katika kuelekea kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea.
Sawa. Kuna changamoto gani nyingine ambazo mnakutana nazo hasa katika maendeleo hapa kwa ujumla, katika kutekeleza kazi ya Mungu wakati huu ambapo mmeanza huduma hii hapa?
Changamoto zipo pamoja na kuwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hatua hii tuliyofikia. Ukweli ni kwamba hii hatua ni kubwa kwetu sisi kwa sababu ya kule tulikotoka, lakini bado kuna changamoto kubwa sana. Hii kanisa ambayo inaonekana hapa, vitu vingi ambavyo tunavitumia ni vitu vya kuazima. Viti vingi ni vya kuazima. Tunavyo viti vyetu vichache, lakini ukilinganisha na lile wimbi kubwa la watu wanavyoonekana kuongezeka kwa kasi kwa ajili ya kufuata huduma, inaonekana kwa mfano kama Jumapili iliyopita tumeelemewa kwa sababu ya viti vilikuwa vichache hapa ndani. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya kwanza juu ya habari ya mambo ya viti. Viti tulivyonavyo ni vichache mno, ambavyo ni kama nusu ya idadi ya watu wanaokusanyika. Kwa hiyo na changamoto nyingine ni vifaa, kwa maana ya vyombo vya muziki vya kuhubiria. Hatuna vyombo, tunatumia tu kukodi, na kila Jumapili tunapata tu support kutoka kwa mtu anajitolea kila Jumapili, anatusapoti vile anavyoweza, na hatuwezi kusema kwamba ni msaada wa kudumu kwa sababu na yeye pia ni binadamu, na lakini kwa kipindi hiki Mungu anatusaidia kupitia Watu wale ambao wanawiwa na Injili. Mungu anatusaidia kwamba tunapata support kutoka kwa watu kuweza kutusapoti kukodi vyombo vya muziki. Lakini ndio kama hivi siku za katikati ya wiki tunashindwa kutumia vifaa vya muziki kwa sababu hatuna pesa ya kukodia vyombo na hatuna pesa ya kununulia vyombo. Lakini pia changamoto nyingine ni kama hivi jengo ambalo linaonekana halijamalizika bado. Bado linahitaji pesa nyingi, bado linahitaji uwezo wa pesa na vitendea kazi mbalimbali ili kuweza kulikamilisha. Lakini pia tuna uhitaji wa kuongeza choo. Choo tulichonacho ni rumu moja tu. Tunahitaji kuongeza rumu nyingine kwa sababu katika masharti ya kiserikali tunatakiwa kuwa na milango minne, kwa maana ya kwamba milango miwili ya choo kwa ajili ya wanawake na milango miwili ya choo kwa ajili ya wanaume. Yaani isipungue milango minne. Inaweza kuwa zaidi lakini isipungue milango minne. Na changamoto nyingine ndio kama hivi sasa, kodi mpaka leo hatujawa na mfululizo wa mwendelezo wa uhakika wa kulipia kodi hapa. Kwa hiyo tunalipa kodi kulingana na vile tunavyopata. Wakati mwingine utakuta umepata tu 50,000, umepata tu 70,000 kwa sababu ya changamoto ya namna ambavyo uwezo wa ukusanyaji wa pesa za sadaka na mafungu ya kumi bado haujawa mkubwa sana. Kwa hiyo ni kama ni changamoto nyingine pia kuhusu swala la kulipia hapa kodi. Najikuta upande wa pili ni kama vile naelemewa kwa namna moja, nakaa bado kwenye nyumba ya kupanga, natakiwa kulipa kodi pale na pia kodi ya huku. Na ukweli halisi ni kwamba kwa muda mrefu sasa ukiachia ile kodi ya kwanza mpaka sasa hivi ile miezi mitatu ya mwanzo ilivyoisha, kutoka mwezi wa 4 uliofuata ambao ulipaswa kulipa kodi tena, nimekuwa najikuta nalazimika mimi sasa ndo niweze kuhangaika kufanya vibarua huku na kule niweze kupata pesa ya kulipia kodi ya hiki kiwanja hapa, lakini pia niweze kulipia kodi ya nyumba pale nyumbani kwangu ninapoishi. Sasa sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinahitaji msuli kidogo wa ufahamu na imani, kufanya kazi ya Mungu, wahudumia watu, alafu uwe na muda pia wa kufanya vibarua kwa ajili ya kutafuta pesa ya kuendeshea huduma, utafute pesa kwa ajili ya kutengeneza ya kuendeshea familia, sio kitu kidogo. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi, kwa sababu ya inatupatia wakati mgumu wa namna ya kutekeleza malengo au maono tulionayo ya mapana ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu kama tungekuwa na vyombo vya muziki vya kutosha, tungekuwa na uwezo wa kufanya huduma kwa mapana. Tungekuwa na mikutano ya Injili, makongamano, matamasha ya namna ambavyo watu wangekuwa wanaokolewa zaidi, watu wanaponywa, watu wanasaidika katika msaada ule wa ile huduma ambayo Mungu ametupatia. Lakini kwa sasa tunashindwa kufanya kwa mapana, kuwahudumia watu, kuhudumia jamii kiroho. Kwa sababu hiyo vitendea kazi vinakuwa hamna. Tunashindwa kwenda kupanua wigo wa huduma, hata kufanya huduma za mahubiri ya redioni kwa sababu ya ukata wa fedha, kipato hakitoshi kanisani, kipato hakitoshi kwenye familia yangu. Lakini hizo ndizo changamoto ambazo tunaendelea kumwomba nazo Mungu, lakini pia tunahitaji Mungu aweze kuonekana kwa namna fulani, aweze kutufanikisha pia.
Na hebu tueleze ratiba za ibada hapa kanisani zikoje, lakini pia yule ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuabudu, kitu gani hasa kikubwa ambacho ategemea?
Katika wiki ni Jumatano tunakuwa na ibada ya mafundisho ya Biblia, lakini pia Ijumaa tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi, lakini inatanguliwa na mashauri kwa mtu mmoja mmoja kwa saa zile kabla ya ibada kuanza. Lakini pia baadaye wakati wa ibada, wa saa za ibada zikifika, tunatangulia na neno la Mungu kwa nusu saa au dakika 20. Baada ya hapo tunaingia katika maombi na maombezi. Na maombi yanayofanyika hapa ni kwa ajili ya kuiombea huduma, kuombea familia za waumini, kuombea uchumi na kuombea afya, kuombea vitu mbalimbali ambavyo vinagusa maisha ya watu waumini wa hili kanisa. Na maombezi ni kwa ajili ya watu wote, watu wa makabila yote, watu wa dini zote, walio wageni na wenyeji wanakusanyika siku za Ijumaa tunaweza kuwaombea hapa. Na wale ambao wanafika katika ibada zetu kwenye kanisa letu hapa GAC, wao ni mashahidi kwamba wanapokuja hawarudi mikono mitupu, hawarudi kama vile ambavyo wanatoka. Tumeshashuhudia watu wengi wanakuja hapa wakiwa na maradhi, wanapona. Tumeshashuhudia watu wanakuja hapa wakiwa na mizigo ya uchungu moyoni, Mungu anawasaidia, wanatoka wakiwa na furaha. Tunaona watu ambao wamehamia hapa kutoka kwenye wale ambao walikuwa wamekata tamaa, wako tu mtaani hawajui wapi waende wakasali. Walipokuja hapa kanisani kujiunga kama waumini, ghafla wamejikuta ni watu ambao wamefunguka, wana furaha. Wengine wamekuja hapa wakiwa katika hali mbaya, wamepoteza biashara zao.
Tuko na watu humu ndani ambao mitaji yao ilikuwa imekufa, wana maisha magumu, lakini Bwana kwa maombi kupitia hili kanisa, Bwana amewarejesha. Kuna watu walipoteza kazi, wamerudishwa makazini kupitia hii madhabahu. Kuna watu ambao walikuwa wamepoteza mitaji yao, biashara zao zimekufa, Mungu amewarejeshea mitaji yao, biashara zao. Tuko nao humu ndani. Kuna watu ambao walikuwa wanaugua afya, kulala kitandani kabisa, walikuwa wameletwa hapa, wamebebwa, wameondoka hapa wakiwa wanatembea wenyewe. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo watu watarajie wakifika katika madhabahu hii ya GIC. Hii ni madhabahu ambayo Mungu anafanya nayo kazi, na Mungu anawajibu watu, na Mungu anawabariki watu, Mungu anawainua watu kupitia hii madhabahu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu namshukuru Mungu kwa hilo. Amenipa hiyo neema ya namna hiyo. Amenipa hiyo neema ya kwamba Mungu anayafunua mambo ya siri ambayo yamejificha, ambayo yanawatesa watu, na Mungu anawasaidia kupitia mimi na kupitia utumishi wa hii madhabahu hapa. Tunamuona Bwana anaisaidia jamii. Kwa hiyo watu watarajie wanapokuwa wanakuja katika kanisa la GIC au katika madhabahu ya GIC, hivi ndivyo vitu ambavyo Bwana anaweza kutenda. Wako watu ambao walikuwa na ndoa zao zilizofarakana hapa, wamekuja hapa tukamuomba Mungu, leo hii wanaishi pamoja tena, ndoa zimerejezwa, watu wanashauriwa katika namna mbalimbali za maisha yao, na tunaona watu wanasonga mbele. Watu wagonjwa wa athma, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa figo, tumeona Mungu akiwaponya humu ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Bwana anavifanya katika kanisa letu hili la GIC mahali hapa. Kwa location ya kufika hapa kwa wale ambao walioko ndani ya manispaa ya Morogoro, kwa wale ambao wanatokea upande wa Morogoro mjini, unalazimika kupanda daladala. Kama unakuja na daladala, unashika barabara ya Dodoma kwenye zile daladala zinazoelekea Azimio, zinazoelekea Mkundi, alafu unashuka kituo kinaitwa Magunila. Ukishuka hapo, unaweza kuuliza kanisa la walokole lililoko karibu na mashine ya kusaga. Utakuwa tayari umeshafika, au nitakupatia na namba za simu pia. Lakini pia wale wanaotoka upande wa barabara ya Dodoma, maeneo ya Mkundi huko, maeneo ya Dumila na maeneo ya ukanda huo wa barabara ya kutokea Dodoma, unashuka Magunila pia, alafu unavuka barabara upande wa pili, barabara ya lami, utauliza mashine ya kusaga ni wapi, watakuonyesha. Katika eneo hilo hakuna kanisa jingine la walokole au kanisa la kiroho isipokuwa ni kanisa la GIC peke yake, na ni mahali pa dakika 4 tu au 3 kutembea kutoka barabara ya lami kuja kanisani. Kwa hiyo sio mbali, ukishuka hapo kituoni Magunila ni mwendo tu wa kutembea. Lakini pia kama una usafiri wako ni hivyo hivyo. Ukifika hapo Magunila, wewe unayetokea upande wa Morogoro mjini unashuka, unaingia upande wa kushoto wa barabara ya vumbi inayoshuka kupitia hapo Magunila kuelekea upande wako huo huo wa kushoto. Wewe unayotokea na usafiri wako kutoka barabara ya Dodoma unaingia upande wa kulia ukifika Magunila. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umefika kanisani, na ukipita tu mashine ya kusaga utaona kanisa liko upande wako wa kulia. Kwa hiyo kama ukifika Magunila na unahitaji kuwasiliana na sisi tuweze kuja kukufuata barabarani, unaweza kutupigia kwa simu namba 0765 95 57 52. Narudia tena hiyo namba. Kama wale wanaotaka msaada na uko nje ya nchi labda, unaweza kuanza na alama ya jumlisha au plus 2 55 765 95 57 52, au unaweza kutumia nambari nyingine, ni unaanza na jumlisha 2 5 5 7 1 5 3 3 7 7 4 4. Hizo ndizo namba ambazo unaweza kutupigia ili kwamba tuweze kuwasiliana namna ambavyo unaweza kupata maelekezo zaidi ili kwamba uweze kufika kanisani kwetu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe.
Yes,
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Yes.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe